Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote. Tusifadhaike mioyoni mwetu kama watu wasivyokuwa na tumaini, ndugu wakilala katika mauti, wakiwa kwake Yesu. Parapanda itakapolia mara, watasikia sauti, wataamka wakishangilia, wameshinda mauti. Tusifadhaike mioyoni mwetu kama watu wasivyokuwa na tumaini, ndugu wakilala katika mauti, wakiwa kwake Yesu. Parapanda itakapolia mara, watasikia sauti, wataamka wakishangilia, wameshinda mauti. Mauti haina nguvu tena, tutakaposikia sauti ya Bwana ikiita kwa sauti kuu, amka uliyelala. Watafufuliwa na kupaa juu juu mawinguni, tutaishi mahali pasipo na machozi tena. Mauti haina nguvu tena, tutakaposikia sauti ya Bwana ikiita kwa sauti kuu, amka uliyelala. Watafufuliwa na kupaa juu juu mawinguni, tutaishi mahali pasipo na machozi tena. Tukumbuke wazi ndugu wakilala, hubakia pale pale makaburini, wakiusubiri ufufuo wake Bwana Yesu akirejea. Heri wafu wafao katika Bwana Yesu, watasikia sauti, wataamka wakishangilia, wameshinda mauti. Tukumbuke wazi ndugu wakilala, hubakia pale pale makaburini, wakiusubiri ufufuo wake Bwana Yesu akirejea. Heri wafu wafao katika Bwana Yesu, watasikia sauti, wataamka wakishangilia, wameshinda mauti. Mauti haina nguvu tena, tutakaposikia sauti ya Bwana ikiita kwa sauti kuu, amka uliyelala. Watafufuliwa na kupaa juu juu mawinguni, tutaishi mahali pasipo na machozi tena. Mauti haina nguvu tena, tutakaposikia sauti ya Bwana ikiita kwa sauti kuu, amka uliyelala. Watafufuliwa na kupaa juu juu mawinguni, tutaishi mahali pasipo na machozi tena. Mauti haina nguvu tena, tutakaposikia sauti ya Bwana ikiita kwa sauti kuu, amka uliyelala. Watafufuliwa na kupaa juu juu mawinguni, Sauti ya Bwana ikiita kwa sauti kuu, amka uliyelala, wote watafufuliwa na kupaa juu juu mawinguni. Tutaishi mahali pasipo na machozi tena.
Somo la leo linasema mfu aliyeongea. Na najua hapa sasa kwa ndugu zangu wa Sabato wananiangalia kwa macho mawili mawili. Tunajua Biblia inasema hawajui neno, ilikuwa kuwaje mfu akasema? Inashangaza sana katika jamii ya leo ya kwamba mtu akiwa hai kila mmoja anamsogelea, lakini anapokuwa mfu watu wanamuogopa. Ndipo utajua kwamba kuna kitu cha ziada ambacho sisi hatukijui. Siri ya kifo inabaki kuwa ya Mungu peke yake. Wanaofuatilia mara kwa mara katika Mahubiri TV, niliwahi kusema tukio ambalo lilitokea hapa katika makaburi ya Kinondoni au Sinza kama sijakosea, kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Alizikwa mtu na jeneza lenye thamani kubwa sana, na suti na urembo wa kila aina, pete na nini, viatu vya thamani. Kumbe wakati wanazika kuna watu wamehudhuria msiba, wao wanahesabu thamani ya vitu. Kwa hiyo wanapoenda pale kuangalia mwili kwa mara ya mwisho, wanasema ni suti lote hili amezikwa nalo, viatu hivi na hizi pete na kila kitu. Akasema hatuwezi kukubali mtu azikwe na vitu kama hivi, dhahabu inakwenda inaoza kienyeji namna hii. Usiku wakaenda kufukua kaburi, wakafukua wakachukua vile vitu vya thamani. Wakati wanafikiria kuondoka sasa, huenda mmoja akawapa wenzake akili akasema, lakini tusiache na jeneza, tutauza. Kwa hiyo wakaamua kubeba. Wakati wanabeba wakakutana na askari wa doria usiku. Askari walipowaona wakawasuspect kwa haraka, akasema ngoja tuwafuate hawa watu. Anayeshuhudia hii ni askari aliyekutwa na tukio sasa. Wakati wanawasogelea wale wengine wakakimbia, akabaki mwenye jeneza kichwani. Mwenye jeneza naye akasema siwezi kuliacha hata kama waje. Kwa hiyo wakati wanamsogelea akaanza kuongea mwenyewe. Anasema niliwaambia wanizike kijijini, wao wakagoma, wakasema wananizika hapa. Sasa nimeamua kwenda mwenyewe. Askari akaona ya staili hii siwezi kuvumilia, akaingia kwenye gari na yeye wakakimbiza gari moja kwa moja. Kumbe ni wezi. Ni kweli kwenye Mhubiri 9:5 Biblia inasema walio hai wanajua kwamba watafanya nini? Watakufa. Anasema lakini wafu hawajui neno lolote. Ukisoma Kiswahili cha kisasa kinaelezea zaidi, kinasema wala hawana tuzo tena. Yaani kama kuna kitu ambacho ulifikiri kumpatia mtu, mpatie akiwa. Lakini cha ajabu, Waafrika wenyewe ni mashahidi katika hili, tujikosoe kabisa, tusiambizane story hapa, tupeane ukweli, tubadilike. Tuko tayari kumchangia mtu anapokufa, kusafirisha, kufanya kila kitu, lakini hatuko tayari kutoa fedha za matibabu. Mshike mkono jirani yako, mwambie hata kama ni chungu imeze hivyo hivyo ilivyo. Biblia inatuonya kabisa. Inasema mtu akishakufa, hata kama kuna tuzo, thawabu ambayo ulifikiri utampatia, anasema kama hukumpa akiwa hai umechemsha. Hili tujikosoe wenyewe. Hili tusikubali kuliremba-remba. Tukubali lituchome ili tubadilike. Mtu anakwenda India anabadilishwa figo, anafanyiwa hivi, watu wanakaa vikao, jamani tunatafuta kiasi kadhaa, kila mmoja anakuambia niko busy na mahitaji na mahitaji, lakini sikia amekufa. Watu wako tayari kujitolea katika msiba. Lakini kama kuna wakati wa kujitolea, ungejitolea kwenye matibabu. Tukusikia unasema nimetoa kila kitu, nimeishiwa kwenye matibabu, tunasema safi kabisa. Tusaidiane. Kwenye hii dunia hakuna mtu anayeweza kusimama peke yake.
Hayupo. Lazima ushikwe mkono na wengine, hata kama una kila kitu. Lakini sasa ikifika, sisi wa Afrika tumezoea hili kwamba hata katika sherehe hakuna anayeendesha sherehe peke yake, lazima wanakuja watu wengine. Kama mlifundishwa kushikamana vizuri na huyu mama, shikaneni, msaidiane wakati wa changamoto. Thawabu kubwa ambayo unaweza kufanya ni mtu akiwa hai. Na kwa sababu hiyo, kabla sijaenda popote na kusoma baadhi ya maandiko ya siku ya leo, natamani tufanye zoezi moja kwa kukumbuka kile ambacho huyu mama alikifanya. Nao ni uinjilisti usio na ubaguzi wa madhehebu. Haleluya. Umenielewa vizuri hapa? Wakati dada yangu anaongea hapa anasema kama simu yako imejaa Waislamu peke yake, kama imejaa Wasabato peke yake, kama unahudhuria misiba kwa sababu mtu ni dhehebu lako, yani usihangaike kwenda mbinguni ukasema nitaenda, hufiki. Maana mabawa ya kuendea huko huna. Haleluya. Sijajua kama mwinjilisti yule ambaye ana vile vijizuu yuko mahala fulani hapa. Kasiri. Yuko mahala fulani. Kama hayupo mnaweza mkamtafuta, akishasogea nitaanza hilo zoezi ili nijue kama hivyo vifaa anavyo, avilete kabisa. Katika simu yake mama yetu huyu ambaye amelala alikuwa ana share linki za Mahubiri TV kila wakati. Na ndio sababu leo tuko live pia, maana ni mdau mkubwa wa kusambaza mahubiri. Mwinjilisti, sijajua kama kuna vijizuu mahala fulani hivi. Vipo? Naomba vije bwana. Kama vipo vije. Kama na vitabu vipo pia vije. Kitabu cha Ibrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 fungu la 4. Anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Haleluya. Ijapokuwa amekufa angali akifanya nini? Akinena. Wewe utakapokufa, huku nyuma unaacha nini ambacho ndio kinaendelea kunena? Hilo ndilo swali kubwa sana. Mwanamuziki wa kidini mmoja ambaye alianza kuimba nyimbo za kawaida kabisa, lakini baadaye akaibukia na nyimbo za kidini, ambaye ninapenda sana kumsikiliza. Kati ya nyimbo ambazo napenda sana kusikiliza ni country music. Huyu anaitwa Randy Travis. Katika wimbo wake Three Wooden Crosses, akiwa anaongelea habari ya misalaba mitatu, kuna maneno mazito ambayo ameyasema. Mwinjilisti, nisaidia kupata mashemasi hapa muweze kupeana, alafu nitawaambia namna ya kugawa. Viko vingapi jumla? Vinaweza kutosha watu wote? Vilete tu kile mashemasi washikilie. Alisema Randy, nitaueleza, nitasoma alafu nitafasiri baadaye maneno haya jinsi alivyonipenda. Anasema, a farmer and a teacher, a hooker and a preacher, riding on midnight bus bound for Mexico. Once headed for vacation, one for higher education. And two of them were searching for the lost souls. The driver never saw the stop sign, and 18 wheels can't stop on a dime. There are three wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not four of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind. It is what you leave behind when you go. Anasema katika chorus ambayo nataka kuichukua zaidi hapa, anasema kuna misalaba mitatu pembezoni mwa njia kuu. Kwa nini isiwe minne? Anasema mbingu ndio zinajua. Lakini ninahisi sio kile unachokibeba unapoondoka hapa ulimwenguni, lakini ni kile unachokiacha ukitoka ulimwenguni. Nini ambacho unakiacha? Watu wanakusemaje? Ukubali usikubali, uwingi wa vitabu unapoenda kanisani haupimi Ukristo wako.
Hujanielewa? Uwingi wa mithali ya waumini unayobeba, tenzi za rohoni, tumwimbie Bwana unazobeba, Biblia kubwa unazobeba, hautuambii Ukristo wako ukoje. Siku hizi katika Ukristo wasanii wapo pia, lakini ni hivi, wale wanaokuzunguka walio karibu na wewe wanakusemaje? Nasikia hili tena, ulimeze hii kama lilivyo. Sio watu wa nje wanavyokusema. Naweza nikasemwa vizuri sana na watu wa nje, lakini kwambie ukweli upo kwa watu unaoishi nao. Watoto wangu mimi ndio wanaojua huyu baba ni wa namna gani. Mke wangu ndiye anayejua huyu mume ni wa namna gani. Nini unachokiacha ni cha kuangalia sana. Anasema Habil ambaye aliishi muda ambao hatujui na ni muda mfupi sana, anasema japokuwa amekufa, lakini kuna vitu vyake vinaendelea kunena duniani. Mchekeshaji mmoja kule nchini Kenya anakotokea ndugu yetu Daniel, mchekeshaji mmoja anasema hivi, kuna tofauti kati ya marehemu na hayati. Sawa sawa, Pastor Singo, kumbe uliona hii. Anasema kuna tofauti kubwa kati ya marehemu na hayati. Anasema hata hii misiba ukihudhuria unajua huu ni wa hayati na huu ni wa marehemu. Yule mchekeshaji anasema msiba wa hayati, kwanza watu hawachangishwi chakula, ila kuna buffet. Anasema huwezi kusikia wakihangaika sana na vitambaa watu wakilia. Anasema kuna tishu.
Kuna Biblia na vijizuu kule tumegawia mkutano wote.
Asante, tutagawa Biblia basi. Asante sana. Asante, weka tu hapo mbele.
Ziweke hapa.
Kwa lugha rahisi ni kwamba anahitaji kutofautisha ya kwamba mtu anapokufa kuna utofauti ambao anauacha huku. Sikiliza nikwambie, kuna mtu mmoja katika Biblia ambaye aliwahi kufa, watu wakagoma kuzika. Wengine ukifa wanasema tufanye haraka. Unauliza kwa nini? Hakuna anayeongea ukweli, lakini kuna mtu moyoni anasema isije ikatokea akafufuka tukapata tabu tulizowahi kufanya nini? Kuzipata. Kwenye Biblia kuna mama anaitwa Dorcas. Alikuwa na tabia kama hizo ambazo tumeambiwa hapa. Yeye alikuwa anagawa nguo, gawa nguo, gawa nguo kwa watoto yatima, anawaita na washonea. Alikuwa na ujuzi wake wa kushona vitoto vidogo, anavishonea na vimefiwa na wazazi, una nguo njoo, anampatia nguo. Akapendwa kijiji kizima, kila mtu alimjua Dorcas. Akafa. Alipokufa waumini wakagoma, wakasema watu huwa wanazikwa, lakini huyu hatufanye nini? Hatuziki. Sasa tufanyeje? Wakasema nendeni mkamwite Petro. Petro aliwahi kuishi na Yesu, na Yesu aliwahi kufufua. Lazima alifundishwa namna watu wanaofufuliwa. Huyu anajua. Aje hapa atuambie, mtu wa namna hii mnazika? Petro alipokuja, cha kwanza akaonyeshwa nguo. Na mimi nakuuliza wewe, ukiondoka, cha kwanza watu wataonyesha nini? Unasikia mtu anavuta pembeni, ukifa unaona hii ngeu hapa, sema yeye alinitoa ngeu huyu, msimuone hivi. Petro akasema kama ni hivi huyu mtu, kama ndivyo ilivyo, itabidi iwavyo iwe, na mimi nimegoma asizikwe. Haleluya. Akapanda mpaka maiti ilipo. Petro akaomba mpaka yule maiti akafufuka. Kuna saa mtu anasema Mungu nisaidie nipone ugonjwa, waambieni wachungaji waniombee nipone. Swali ni hili, unapona hili? Una mpango gani na huo uponyaji wako? Unalia na ili iweje? Na ukiona kuna saa Mungu amegoma kukuponya, haina maana kwamba eti hana uwezo huo, haina maana nguvu zake hazifanyi kazi, lakini ameona hakuna sababu. Unasema mchungaji, mimi sikuelewi. Ngoja nikwambie, utanielewa tu mbele ya safari, hadi siku utakapomjua nabii anaitwa Elisha ambaye alifufua mtoto, lakini yeye akaugua akafa.
Biblia nayo badala ya kupunguza ukali wa maneno inaweka kama yalivyo. Anasema mtu wa Mungu akapata ugonjwa uliomuua akafa. Kwa lugha nyingine, kuugua hadi kufa haina maana Mungu amekuacha. Kuna saa kifo kinakuwa ni utukufu kwake. Haleluya. Anakufa Elisha, anazikwa. Ndio nakwambia kuna watu wanakufa huku wananena. Haleluya. Anakufa, anazikwa. Zama zile walikuwa wanachonga tu kwenye miamba, maiti inawekwa humo ndani. Maiti ikakaa huko, ikakauka, ikabaki mifupa mitupu, ikabaki hivyo. Vita ikatokea kati ya Waisraeli na watu wengine. Wanajeshi mmoja akafa. Mwanajeshi alipouawa, wenzake wanatafuta sehemu ya kuzika haraka haraka ili angalau maadui wasiwakute. Wakati wameshika maiti wanakimbia, wakafika kaburi la Elisha. Mmoja tu akatoa wazo, anasema, kwa nini tuhangaike kutafuta kaburi lingine mpaka maadui watukute wakati kuna kaburi hili hapa? Wakachukua ile maiti wakamtumbukiza kwenye kaburi la Elisha. Anaruka kwenye kaburi la Elisha huyu maiti, anashikana na mifupa ya Elisha, uhai unamrudia, anafufuka. Waliomuingiza mle ndani wanakimbia, wakiangalia nyuma wanakuta mwenzao aliyekufa anawafuata. Utasimama. Ni kana kwamba Mungu alisema uwezo wa kumfufua nilikuwa nao, ndio maana hata mifupa yake imegusana na maiti akafanya nini? Lakini kifo chake kinaleta utukufu kwangu, ndio maana amekufa. Mungu atusaidie sana. Wewe utakapokufa, sauti yako ambayo itabaki duniani ni sauti gani? Anza kujiuliza, na nisikie uliyeko hapa. Hakuna mtu mwenye garanti ya sekunde 10 moja iliyoko mbele. Hayupo. Usijidanganye. Sisi tunaondoka ndani ya sekunde moja tu. Ndio sababu nasema hivi, Mkristo yeyote ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hata kama unatoa zaka na sadaka, hata kama unakula ekaristi, hata kama ulibatizwa kwa sababu unafikiri ndio kigezo pekee cha kwenda mbinguni, kama hukumpokea Yesu binafsi, imekula kwako. Usidanganywe. Unaambia, lakini unajua hata kama ukifa tutafanya ibada nyingi. Nikwambie, kama ibada wakati mtu amekufa inamsababisha aingie mbinguni, kama ndiyo kigezo hicho, hakuna haja ya kuishi vizuri na Yesu, maana si utasaliwa tu. Rekebisha mambo yako leo. Najua unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, sasa mimi nilibatizwa nikaamini kwamba imetosha peke yake. Mimi nilikuwa nakula ekaristi na kula meza ya Bwana kule kanisani kwangu nikaamini inatosha. Kwani kumpokea Yesu Kristo ni kitu gani? Ni rahisi namna hii, rahisi kuliko vitu vyote. Unisikilize hapa, ni rahisi namna hii. Ni kukiri ya kwamba wewe una dhambi uliorithi kwa Adamu, haiondoki kwa njia nyingine yoyote, ni mpaka Yesu yeye mwenyewe akubali kuchukua sehemu yako wewe. Alivyokufa msalabani ni wewe uliyekufa ukiwa ndani yake. Haleluya. Alivyofufuka ni wewe uliyefufuka siku ile. Kama ni hivyo basi, dhambi zangu zote anazibeba yeye, haki yake, matendo yake mazuri yanakuwa yangu. Ukiliamini hili, ukakiri kwa kinywa chako, hata ukate roho kabla hujabatizwa, wewe utafufuka siku ya mwisho. Nilibahatika siku moja kwenda Muhimbili kuongea na mzee ambaye anakaribia kufa, wakati nachunga hapo Kitunda wa Dar es Salaam, mnafahamu vizuri. Mke wake tuko naye pale karibu. Huyu mzee amesema mchungaji aje, tunaongea tunajadili. Mama akaanza kunichomekea, ananiambia mwambie aungame dhambi zake zote azitaje. Nikamwambia mama, ondoka, usinifundishe kazi. Maana huenda mama ana jambo lake anasubiria alisikia ushahidi mzee akilisema hapa nisikie. Nikamwambia ondoka eneo hili mama yangu. Mchungaji mwambie kabisa ili aondoke vizuri. Nikamwambia anayejua wanaondoka vizuri ni Mungu. Wewe utanichanganya hapa, ondoka. Akatoka nje, nikabaki na yule mzee. Mzee wa Kikuria tough kweli kweli. Anakaribia kufa lakini bado anaongea akiwa na nguvu kabisa. Ini limekwisha. Akaniambia mchungaji, ninajua ninaondoka, ila nilitaka niongee na wewe mara ya mwisho. Uniambie watu wanaondoka ondokaje?
Nikamwambia watu wote wanaoondoka vizuri ni waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ananiambia anapokelewaje? Nikamwambia mzee, unakubali una dhambi? Anasema za kutosha. Hata huyu mama alipokuwa anaongea hapa, nianze kutaja listi, sizikumbuki zote. Nikamwambia mzee, hata mimi mchungaji wako sikumbuki zangu zote. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia ni rahisi namna hii. Amini ya kwamba kupitia Yesu Kristo tunaingia mbinguni. Sasa inakuwa kwaje hapo? Nikamwambia ni hivi, haya mambo ni kwa imani. Haitakaa usikie eti Yesu anapiga tarumbeta yake anasema fulani bini fulani, nimekukubali kwa hiyo nitakufufua. Hapana. Ila cha kwanza amini una dhambi. Anasema naamini. Cha pili amini kwamba huwezi kujiokoa. Anasema nimekubali, siwezi kujiokoa. Cha tatu amini ya kwamba Yesu Kristo yeye anakufanya wewe kuwa mtoto wake ili upate uzima wa milele kwa kurithi, sio kwa jitihada za, kwa kurithi. Anasema nimekubali na hiyo nimeelewa. Nikamwambia sasa kiri maneno yafuatayo. Anasema nielekeze na kiriji. Nikamwambia sema Bwana Yesu. Akasema Bwana Yesu, ninakupokea kuwa mwokozi wangu. Akasema nakupokea kuwa mwokozi wangu. Chukua dhambi zangu zote. Akasema chukua dhambi zangu zote. Nipatie haki yako wewe, nipatie haki yako. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karudia vile vile. Kwa jina lako Yesu, amina. Mwanaume aliposema vile amina, nikamwona anaanza kutabasamu usoni. Nikamwambia vipi? Anasema nasikia mzigo niliokuwa nao umeisha. Nikamwambia sasa unasemaje? Anasema utawapa maagizo mengine ila mimi napumzika. Alikata roho nikiwa ninaona na tabasamu. Ukiwa unamuona pale alipo wakati amekufa, unafikiri ni mtu ambaye bado yuko hai, maana aliondoka na tabasamu, maana kila kitu kimewekwa sawa. Sasa nikwambie hili, hata kama ukisahau somo la leo, kumbuka hili. Usije ukatishiwa na mtu kwa maneno mazuri, awe ananukuu Biblia anafanyaje, akakutisha kiasi kwamba saa yako ya mwisho ikifika huoni uzuri wa Yesu, ila unaona ukubwa wa dhambi zako. Usije ukakubali hiki kitu. Neema ni kubwa kuliko makosa yetu. Hata kama umefungwa kauli, huwezi kuongea, upo kitandani unakaribia kufa, kumbuka maneno haya. Si lazima utamke mdomoni ndipo usamehewe. Ukifikiri tu, ukiamini, yatosha. Asa mchungaji, si mpaka nitaje zote, utazikumbuka. Hapo tu ulipo kuna mtu leo kwenye msiba, ulipomwangalia tu alivyokuja, ukasema angalia hii nguo aliyovaa, naye ana hiyo ni dhambi tayari. Hiyo nguo inakuhusu. Hizo zote usitaje sasa. Mungu atusaidie sana. Mfu aliyenena ni mtu aliyekufa akaacha matendo yake mema yakiendelea kusema. Abili aliacha sadaka, wewe unaacha nini? Haleluya, haleluya. Mlisikia wakati wa msiba wa mzee Mkapa, wakati wanaelezea pale, wanasema wakati mzee Mkapa anakaribia kufa, alimuita kati ya watu wake wa karibu, si ni mtoto si nani, sikumbuki vizuri, lakini akamwambia nenda ukamwambie baba paroko sitaweza kuhudhuria katika programu fulani, lakini sadaka yangu hii hapa. Hiyo inakupa picha gani? Wewe unaondokaje? Kuna watu wanaondoka wana listi ya makwazo fulani, asikanyage msiba wangu fulani inakusaidia nini? Unapata faida gani? Kwa nini uondoke vibaya? Fuateni mwongozo wa Biblia. Katika watu wote duniani, wa kwanza aliyekufa kishujaa sijawahi kuona, namba moja, alikuwa ni Yesu Kristo. Yesu anakata roho msalabani, alafu anasema, kabla hajakata roho anasema, Baba uwasamehe. Yesu alikuomba msamaha, anasema hata hiki walichonifanyia hawajui watendalo. Sasa kwa nini usiwahukumu laana? Anasema Baba, kosa hili usishikilie. Wa pili, Stefano anapigwa mawe na watu kwa sababu ya imani. Anaangalia mbinguni, anawaambia watu, nimemuona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wanasema ongeza mawe, anasema Mungu usiwahesabie makosa haya.
Unaweza kumwombea mtu ambaye anakupiga risasi ya mwisho. Umepigwa ya kwanza mguuni, umepigwa nyingine, anakuambia namalizia ya kichwa. Unasema Mungu msamehe huyu ananipiga risasi. Au utasema Baba, laana hadi kizazi cha 20 na cha huyu. Mungu atusaidie sana. Ikiwa uko hapa, najua vijizuu vilitolewa pale vya kusoma, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakupata. Lakini hii tunatoa maalum kwa ndugu zetu kutoka madhehebu mengine na dini nyingine walioko hapa, kuonyesha mama yetu hakuwa na ubaguzi wa madhehebu. Na wewe uko hapa umetokea dhehebu lingine, dini nyingine, na unasema sina Biblia, natamani kuwa na Biblia. Hatuwezi kuwapa wote, lakini kwa wale ambao tutaweza tutawapatia. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Umetoka Roman Catholic, Pentecost, Uislamu, lakini unasema natamani na mimi kuwa na Biblia. Nyosha tu mkono tukupatie. Njoo, njoo, njoo dada yangu. Sogea tu tukupatie hii. Wachungaji wako hapa kwa ajili ya kutoa hii, ni special. Tunazo chache, tunazo 4 tu. Ziko ngapi? Oh, zinaweza zikatosha waliosimama. Mungu awabariki sana. Hii ukisoma utakumbuka mama ambaye alikuwa anafanya uinjilisti bila kubagua. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana, barikiwa sana. Nenda ukaisome hiyo Biblia. Zikiisha tuibakisha moja. Ndugu yangu, sijui kama ulipata yale masomo, maana Biblia zimeisha, lakini ulipata. Basi utatafutiwa nyingine. Tumeishiwa na Biblia, lakini angalau kwa waliopata wamewakilisha. Mwisho kabisa, ikiwa uko hapa unasema sijawahi kumpokea Yesu kama ulivyoelekeza. Biblia inasema kwa kinywa hukiri na kwa moyo huamini kisha upata wokovu. Na unasema kwa kweli niko kwenye dini, ninasali, lakini kumpokea Yesu hivi ulivyosema ya kwamba ya kwangu yote achukue yeye, mema yake aje kwangu, sijawahi kukiri imani hii ya Ukristo. Ila leo nahitaji kukiri ili kama jina langu bado lipo kwenye kitabu cha hukumu lihamishwe liingie kwenye kitabu cha uzima. Kama hili ni ombi lako, simama. Tuna ombi maalum kwa ajili yako. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alinipa na mwanae dhambi ilitia Pastor Singo ataomba ombi fupi, alafu nitamalizia. Nataka nikwambie kuna mtu fulani wakati Yesu anakufa pale msalabani alikuwa jambazi, mwizi. Mmoja akamkebehi Yesu, mmoja akamwambia mwenzake, wewe humuogopi hata Mungu? Akasema sisi tunapata stahili yetu maana tumeiba, lakini huyu hakufanya kosa lolote. Akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, unikumbuke siku utakapokuja. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia leo hii. Dakika ile ile akapata uhakika wa wokovu. Akamwambia utakuwa nami peponi. Ni hivi, yule mwizi hakuambiwa kwamba shuka kwanza ukamalizane na ulio waibia. Pale pale alipokea wokovu. Na wewe leo hii hapa unapokea wokovu. Kwa nini ili somo litolewe hapa kwenye huu msiba? Huwezi kujua. Huenda Mungu alitaka huyu mama azikwe hapa, ili wewe mtu mmoja uokolewe. Pastor, karibu.
Baba yetu wa mbinguni, neema yako ni kubwa.
Kabisa.
Hata pale tunapofikiri hatustahili, wewe unatufunika na mikono yako.
Kabisa.
Hata pale tunapofikiri tumechafuka, kwa damu yako unatusafisha. Hata pale tunapofikiri tumeanguka na hakuna wa kutuinua, somo la leo limetukumbusha kwamba mkono wako haujapungua hata usiweze kuokoa. Yesu, nyosha mkono utuinue kutoka katika matope tuliyozama.
Yes.
Vita ameimaliza Mama Pendo, sisi bado tunaendelea. Imani ameilinda, bado tunaendelea na mapambano ya kulinda imani. Mwendo ameumaliza, sisi bado tunaendelea. Bwana anasubiri taji na sauti atakapofufuka, nasi tunasubiri kufunuliwa kwako. Yesu, hebu wote tuliosimama tuhakikishie na kuthibitisha wokovu wetu, ili utakaporejea tusije tukawa watu wa kuaibika, bali tukawe watu wa kushangilia tukisema wewe ndiye Bwana tuliyekusubiri.
Amen.
Na Bwana, na itokee ushuhuda ya kwamba katika maziko ya mama huyu kamanda wa Injili, yuko mtu alikupokea, yuko mtu alitakasika, yuko mtu alipona, yuko mtu alirejeshwa, yuko mtu alisimamishwa. Fanya hivyo kwa utukufu wako katika Kristo Yesu. Amen.
Baba yetu, asante kwa kupokea maombi haya. Asante kwa sababu watoto wako kila mmoja anayeongea ndani ya moyo wake sasa unamsamehe dhambi. Asante maana yule ambaye alikuwa hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima anaandikwa sasa. Wakati watu wote wamefumba macho, inawezekana uko hapa unasema, mchungaji, hata ingetokea ubatizo hivi karibuni, niko tayari kubatizwa. Nyosha mkono wako, maana nina ombi maalum kwa ajili yako. Unayesema, mchungaji, ubatizo ungetokea huko nitakaporudi popote, niko tayari kubatizwa vile vile. Nyosha tu mkono wako, asante sana. Watu wote wafumbe macho, asante sana. Nyosha mkono wako, asante. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mikono hiyo. Ninakuomba kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Na watakaporejea kule katika maeneo yao, wakatafute kanisa lako ili wakapokea ubatizo na kutukuza, maana katika eneo hili kuna watu wamekupokea tayari. Kama kuna mtu amekuja na ugonjwa, mpatie uponyaji. Ikiwa tu mifupa ya Elisha ilifufua mtu, sembuse ibada hii ya leo, kuna watu watapona magonjwa hapo. Ninakushukuru maana umesikia, na wanaofuatilia kwa njia ya Mahubiri TV umetuunganisha pamoja. Neema yako na itoshe sasa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.